Hivi umeshawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini labda kampuni kubwa sana huwa zinawatumia watu maarufu au watu wanaojulikana sana kutangaza bidhaa zao au kufanya matangazo? Kwa sababu ni kitu ambacho tumekizoea kwamba matangazo mengi sana ya kampuni huwa yanafanyika au wanafanya watu ambao ni maarufu, kwa mfano labda kampuni ya Vodacom au kampuni ya Pepsi, kampuni nyingi sana huwa tumeona wakitumia watu maarufu au watu ambao wanajulikana sana kufanya matangazo yao. Kitu ambacho unapaswa kufahamu ni kwamba tayari wale watu ambao wanapaswa kutumika pale ni watu ambao tayari wana brand au wana thamani, wameshatengeneza tayari ile thamani yao. Kwa nini wasinge tu, mfano labda kama ni Pepsi, kwa nini wasitumie mfanyakazi mwenzao pale pale, au labda wasitumie mtu tu wa kawaida, ila wanaenda labda kumtumia mtu ambaye anajulikana sana, mtu ambaye ana watu wengi ambao wanamfuatilia, mtu ambaye anafahamika kwa watu wengi sana? Ni kwa sababu tayari yule mtu tayari ameshatengeneza ile thamani yake au ameshatengeneza ile brand ambayo yuko nayo. Kwa hiyo hata wewe leo kwenye mazingira ya kawaida inawezekana una kitu ambacho unataka kukifanya au una ndoto fulani au una idea fulani ya jambo fulani ambalo unataka kulifanya. Kuna mazingira ambayo yatakuhitaji kwanza utengeneze ile thamani ya kile kitu ambacho unafanya au thamani yako mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kwanza au kuvipitia ili kuhakikisha kwamba unatengeneza kwanza ile thamani ambayo thamani yako mwenyewe, lakini utengeneze pia ile brand ili watu waweze kukutumia kuingiza pesa kwa njia tofauti. Mfano, labda kama kuna kwenye kazi ambayo unafanya, kuna muda ambao utatakiwa labda ufanye kazi kwa kujitolea sana. Ndio maana unakuta watu wengine wanaanza kufanya kazi, labda anafanya kazi bila kulipwa mshahara, au anafanya kazi ambayo labda haina maslahi hapo hapo, hayaoni maslahi pale pale, lakini pale anatengeneza ile thamani ambayo itafanya kwamba baadaye sasa aweze kuwa na soko kubwa au aweze kujulikana sana ili iweze kumsaidia sana. Ndio maana unaona labda kama mfano kwa watu ambao labda ni watu ambao labda wamefahamika sasa hivi au watu ambao ni maarufu, mfano wachezaji wale labda wachezaji wa mpira au labda wanamuziki au labda ni watu labda watangazaji, yani watu wengi sana wanaofahamika, ni kwamba tayari wale watu wana vipaji vyao vingine ambavyo wanavifanyia kazi vinaingizia pesa, lakini kutokana kwamba tayari wameshatengeneza ile thamani au ile brand yao tayari ishakuwa kubwa sana, wanatumika kutengeneza vitu vingine tofauti sana. Wanaingiza pesa kupitia labda matangazo kama hivyo, unaona, labda wanatengeneza pesa kupitia labda ni kama kwenye mitandao ya kijamii ambayo wanaifanya, lakini si vile vitu ambavyo wanavifanya. Kwa mfano mcheza mpira labda anategemea kwamba kipaji chake ni kucheza mpira, anategemea kupiga pesa labda kwa ajili ya mpira, lakini tayari akaunti zake za mitandao ya kijamii zinamuingizia pesa tena, kwa sababu ile thamani yake tena ni kubwa, au labda kama anapiga matangazo kama hayo, kuna vitu vingi sana ambavyo vinamuongezea ile thamani. Kwa hiyo cha muhimu hapa ni kuangalia namna gani ambavyo unatengeneza kwanza ile thamani yako mwenyewe, au utengeneza kwanza ile, yani utengeneze kwanza jina. Wengi wanasema kwamba utengeneze jina kwanza ujulikane. Huku kuna changamoto ambazo utazipitia mwanzo, lakini tumeona wengi sana sasa hivi wanataka labda akishaanza kufanya kitu fulani tayari afanye hapo hapo na watu wamjue, watu wafanye hivi. Unakuta watu labda wanafanya siku siku kulikuwa na mambo ya kiki, mtu anatengeneza kiki, ndio maana unaona labda mtu ambaye anatengeneza kiki huwa hawezi kudumu muda mrefu kwenye media. Unaona? Kwa hiyo ni bora uhakikishe kwamba unatengeneza thamani yako kuanzia chini. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya au kuvifuatiliza ili iweze kukutengenezea ule ubora na ile thamani ambayo sasa watu watakufahamu na watu watakuona ni mtu muhimu sana, watu watakuona ni mtu ambaye unafahamika sana na unaweza kutengeneza pesa au unaweza kuingizia, yani kwa sababu mtu anaangalia kama akikutumia kutangaza tangazo la kampuni yake itasaidia nini, au na watu wangapi ambao wanakufuatilia, watu wangapi ambao wanakuangalia wewe, watu wangapi ambao wanakuamini, una thamani gani kwenye nchi au kwenye dunia, watu wanakujua vipi? Kwa hiyo ndio maana watu unakuta labda wanapata nafasi kama hizo hapo. Cha muhimu hapa ni wewe kuhakikisha kwamba unatengeneza kwanza ile thamani yako na ile brand yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana ni kufanya hivyo, na unaweza kufuatilia hivyo na ikaweza kukusaidia sana sana, na hiyo itakufanya udumu sana muda mrefu. Ukishakuwa labda umeshajulikana au umeshafanya kile kitu kikafanikiwa, kinaweza kudumu muda mrefu kwa sababu tayari umetengeneza ile misingi kuanzia mwanzo. Usipende kurupuka tu na kuanza kitu moja kwa moja na kitu kifanye vizuri, kijulikane, si kifanye nini. Yaani hamna, inatakiwa uanze taratibu, uanze kufanya kitu kuanzia misingi yako, kuanzia chini, ili kiweze kukupa ile thamani sasa na ule ubora ambao ulikuwa unautarajia maishani mwako au ambao kwenye malengo yako uweze kukamilisha vizuri.